Muulizaji anasema, muda gani ama siku ngapi ama miezi mingapi mume inamfalia kuwa mbali na mke, zaidi ya hapo inakuwa ni makosa? Jawabu ya wenye ilmu, mke ana haki ambazo zinamwajibikia mume kuzitekeleza kama ilivyokuwa mume ana haki juu ya mkewe, na Uislamu umekuja kuzichunga haki za mke na mume na umeziwekea sheria kuhakikisha kwamba zinatekelezwa. Katika haki za mke juu ya mumewe ni matumizi, kumpa matumizi kama tulivyotaja, chakula pamoja na kivazi, na vile vile haki ya makazi, ampatie pahala muwafaka, amweke iwe ndio makazi yake pamoja na mumewe. Na hili bila shaka anaweza kulitekeleza mume hata ikiwa yuko mbali na mkewe, lakini kuna haki vile vile ya muashara kama wanavyosema wenye ilmu, haki ya mke kulala na mumewe ili kuweza kushibisha haja yake ya kimaumbile. Kama ilivyokuwa mume anamhitaji mkewe kwa haja hiyo, basi na mke vile vile anamhitaji mumewe. Ikiwa muda utakuwa mrefu, basi vile vile atashindwa kuvumilia, atakuwa anahitajia alale na mumewe. Na Uislamu umechunga haki hii vile vile katika sheria ambazo Uislamu umezileta kuhakikisha haki hii inatendeka ni hukumu ya al-ila kama inavyoitwa na wenye ilmu, na ni hukumu ya mume kuapa, kula kiapo kwamba hatalala na mkewe, kwa maana anakula kiapo kwamba atamnyima mkewe haki hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fursa mume ambaye amekula kiapo hatalala na mkewe, amempa muda wa miezi 4, ima arudi alale na mkewe amtimizie haki hii, vinginevyo ikipita miezi 4 kwa miezi ya miandamo hakufanya hilo, basi hapo pana hukumu imewekwa, nayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur, wale ambao wanakula kiapo kwamba hawata lala na wake zao, basi wanapewa muda wa miezi 4 kusubiri. Wanapewa muda miezi 4, wanaweza kusubiri miezi 4, na hapa bila shaka inakusudiwa miezi ya miandamo katika sheria yetu ya Uislamu. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, ikiwa watarejea wakawatendea wake zao haki yao hiyo, basi Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha samiun alim, na ikiwa taazimia talaka, basi hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi wa kila kitu. Hii katika Surati al-Baqara aya ya 226 na 227. Kwa hivyo wenye ilmu wanasema hapa, mume ambaye anakula kiapo hatalala na mkewe anapewa miezi 4, ima arudi kuitekeleza haki hii ya kisheria kwa mkewe kabla ya hiyo miezi 4, vinginevyo ikitimia miezi 4 basi mkewe anakuwa ameshaachika kutokana na yeye talaka moja. Samahat Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema hii ndio kauli ya idadi kadhaa ya maulama au wengi katika maulama wana kauli hii, na anasema ndiyo ambayo anaichukua yeye. Hii ndiyo kauli ambayo yeye ndiyo anaitolea fatwa kwamba mke anaachika wenyewe baada ya miezi 4 tangu mume kula kiapo hatalala na mkewe, iwapo hajarejea kumtekelezea haki hii mkewe ya kisheria. Kitimia miezi 4 mke anaachika wenyewe talaka moja. Ama kauli nyingine wanasema hakim wa kisheria, yani qadhi wa mahkama, ataingilia kati na atamlazimisha mume baada ya muda huo ima arejee kumtekelezea haki hiyo mkewe, au atamlazimisha amuache, ampe talaka yake. Kwa hivyo kuna kauli mbili, lakini kauli ambayo inatolewa fatwa Na mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah ni kwamba mwanamke anaachika wenyewe baada ya kutimia hiyo miezi 4 tangu mume kula kiapo, ikiwa hakurejea kumtekelezea haki yake hii. Vile vile tunafahamu kwamba Uislamu umechunga haki hii kutokana na matendo ya Khalifa wa pili Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Alikuwa na kawaida ya kutembelea katika mji wa Madina usiku na kuangalia hali za raia zake. Akapita usiku mmoja karibu na nyumba, akamsikia mwanamke ndani yake ananungunika, anasoma mashairi ya kunungunika kwamba usiku huu ni mrefu na umekuwa ni mweusi na hakuna yani wa kumliwaza, hakuna mpenzi wa kumliwaza usiku huo. Kisha akalaki hapo kwamba lau kama si Mwenyezi Mungu na kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu na kuwa na haya na vile vile kumheshimu mumewe, basi ingekuwa vinginevyo usiku ule. Kwa hivyo isipokuwa yeye anamwogopa Mwenyezi Mungu na anaona haya na vile vile anamheshimu mumewe, hataki kumvunjia heshima yake, na kwa ajili hiyo yeye ndio anajilinda. Basi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaiweka alama nyumba ile. Asubuhi yake akaulizia kuhusiana na kadhia ya mwanamke huyo, na akajua kwamba mumewe kumbe yuko vitani na muda mrefu umepita hajarudi. Kwa ajili hiyo akamwandikia jemedari wa Waislamu kule aliko huyo mumewe kwamba amrudishe kwa haraka huyu bwana nyumbani kwake. Na tokea hapo, bali kwanza alikwenda kwa Bibi Hafsa mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni binti yake Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, akamuuliza muda gani mke anaweza kustahimili kuwa mbali na mumewe. Bibi Hafsa radhiyallahu anha akamjibu kwamba subira yake inamalizika baada ya miezi 4. Ikitimia miezi 4 basi anakuwa tena hawezi kustahimili mke kuwa mbali na mumewe. Na kwa hiyo Bwana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaamuru kwamba watu wote wanaotoka kwenda jihadi basi wasikae mbali na nyumba zao zaidi ya miezi 4. Kwa maana wao wanapokezana, waliokuwa wametimiza miezi 4 warudi nyumbani kwao, wende wengineo. Kwa hivyo hii ndivyo Uislamu ulivyoichunga haki hii ya mke, kwamba mke vile vile ana haja ya kimaumbile, ana haki ya kutimiza haja yake kimaumbile kwa mumewe, na kwa hivyo hatakiwi mume amnyime haki hii hata ikiwa yuko mbali, ajitahidi kadri ya uwezo wake arudi kumtimizia mkewe haki hii. Na ikiwa hapana budi anakaa mbali na mkewe mwaka au zaidi au miezi zaidi kuliko 4, muda mrefu anakaa kiasi kama mke hawezi kusubiri, basi Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema kwamba mume katika hali hii anapaswa amshauri mkewe, kwa maana amwachie khiari. Je, anataka kuendelea na ndoa au anataka kuachika? Kwa hivyo mke atachagua. Kama anataka kuachika, basi anatakiwa ampe talaka yake, asimweke katika mtihani kama huu. Ama ikiwa mke mwenyewe ana subra na ameamua kumstahimilia mumewe, basi katika hali kama hii hapana neno, anaweza mume akaendelea na kubaki mbali na mkewe ikiwa ndo kadharurika, lakini ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, yani kumtekelezea haki hii mkewe kadri ya uwezo wake, kwa maana kila baada ya muda awe anarudi kwa mkewe. Na ikiwa mke anayo subra, bila shaka Mwenyezi Mungu atamlipa subra yake, na kama anavyosema Sheikhina hafidhahullah wa raah, sabr ndiyo miftah, ndiyo ufunguo wa faraja. Ikiwa mwanamke anajua mumewe hakukasir kitu kwake, lakini kadharurika na kaamua kumstahimilia na kuwa na subra, basi subra ndiyo ufunguo wa faraja, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuleta taufiki. Wallahu aalam.